Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ng'azi, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Leo hii tumekuja hapa mkoani Singida kuendeleza kampeni yetu ya nenda kwa usalama mwishoni mwa mwaka na abiria paza sauti pale unapoona dereva anakiuka sheria za barabarani. Kampeni hii tumeianzisha karibia mwezi mmoja na nusu uliopita. Lengo letu ni kuondoa ile dhana kwamba mwishoni mwa mwaka ni msimu wa ajali za barabarani. Tumeona mwaka huu Mungu ametusaidia, hatujasikia ajali kubwa yoyote kwa sababu madereva tuliwapa elimu ya kutosha, abiria tumewapa elimu ya kutosha, watumiaji wengine wa barabara tumewapa elimu ya kutosha. Lakini kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, tuko hapa leo kuendeleza kampeni yetu hiyo. Imani yetu ni kwamba madereva, mawakala na abiria wamepokea elimu hii vizuri. Lakini kwetu sisi jeshi la polisi, mliona tangu asubuhi wako katika ukaguzi wa magari kuangalia uimara pamoja na umadhubuti wa gari lenyewe kabla haijakuwa barabarani. Gari lote ambalo tumelikuta kwamba lina hitilafu hatutaliruhusu kaa barabarani. Tunaangalia mfumo wa udhibiti mwendo, lakini vile vile na mifumo mingine. Hali kadhalika alikuwa tunaangalia kama dereva amelewa kupitia vipimo vyetu vya pima ulevi, kwa sababu tukiamini kwamba dereva ambaye ana akili iko timamu atafuata sheria na atazingatia kanuni za barabarani. Tumeeleza madereva athari za mwendo kasi barabarani, ulevi uliopindukia, kuendesha akiwa amechoka, na ndio maana ulikuwa unaona tunakagua idadi ya madereva. Yale magari masafa marefu lazima iwe na dereva zaidi ya mmoja, kwa sababu dereva akichoka vile vile maamuzi yake hayawezi kuwa sahihi. Kwa hiyo vyote hayo tumeviangalia ili kuendeleza kampeni yetu hii. Ni matunda gani tumeyapata mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kama alivyosema awali, tunamshukuru pamoja na jitihada zetu, kudura Mwenyezi Mungu pia imetusaidia, hatuna ajali ya kutisha mpaka tarehe ya leo kwa kipindi chote kuanzia mwezi Novemba mwanzo wa mwezi Desemba, na tunataka mwisho wa mwaka tumalize hivyo, na ikiwezekana tuanze Januari tukiwa hivyo, na kuanzia Januari ya 2023 mpaka Disemba tutokomeze ajali. Sasa hivi tunaenda na msemo wetu kwamba Tanzania bila ajali inawezekana, kila mmoja akitimiza wajibu wake. Kwa hiyo sisi wasimamizi wa sheria au jeshi la polisi kitengo cha traffic tutatimiza wajibu wetu wa kusimamia sheria hizo bila kumuonea haya mtu yoyote, bila kumpendelea wala kumwogopa mtu yoyote. Kwa hiyo hatutamuonea mtu wala kumpendelea mtu yoyote. Na madereva tumewataka wenyewe pia wao ndio wenye dhamana kubwa ya kufikisha abiria wao kule barabarani. Kipindi hiki cha msimu wa mwezi wa 12 kuelekea mwishoni mwa mwaka, magari mengi yameongezeka barabarani, na wenyewe tumewaambia waongeze umakini zaidi kuepuka ajali za barabarani. Tukiwa na imani wao akiwa makini na kila dereva akiwa makini, basi Tanzania bila ajali inawezekana.
Kamanda.